Baada ya mambo mengi, baada ya Kigwangalla kushusha nondo, baada ya Kigwangalla kuongea mambo mengi kuhusiana na klabu ya Simba kwamba kuna vitu havipo sawa, kuna vitu klabu ya Simba inabidi itoe kauli kuhusiana na uwekezaji ndani ya klabu hiyo kwamba ni wa mchongo. Sasa kwa upande wa mwekezaji ndani ya klabu hiyo Mohamed Dewji, Mo Dewji, ameweza kufunguka, lakini pia ameweza kuzungumza juu ya kutaka kumshtaki Dr. Hamis Kigwangalla, mbunge wa Tabora huko Nzega. Siku chache zilizopita tuliweza kuona kwa upande wa Hamisi Kigwangalla kupitia posti zake ambazo aliziposti Twitter. Aliweza kuposti kujaji transformation of Simba Sports Club akiwa ameweka wazi kwamba hii cheki ni ya benki gani, hii cheki ni ya tarehe gani, hii cheki ya akaunti gani, hii cheki namba ngapi, hizi pesa ziko wapi, zinatumikaje, transformation imekaaje? Nikiuliza nitaambiwa chuki ya kunyimwa mkopo wa boksa. Haya, mnyanywe sasa. Kwa upande wa Hamis Kigwangalla hakuishia hapo, akaposti tena maneno mengine na kuandika kwamba utumwa wa fikra ni mbaya kuliko utumwa wa kubebeshwa mzigo mzito. Yaani wanasimba, mlitaka dalili gani ndio mjue tunapigwa? Mlitaka dalili gani ndio muamke kudai ukweli na uwazi? Niliacha hili suala kwa zaidi ya mwaka mmoja na nusu, yaliyojiri mmeyaona, yalitosha kuwa funzo. Upande wa Hamis Kigwangalla, kwa namna ambavyo amekuwa akiposti kupitia Twitter, ni kwamba anaeleza kwamba hakuna fedha ambazo zimewekwa kunako klabu ya Simba, na ile cheki ambayo ilikuwa imetumwa ni kwamba ilikuwa ni ya uongo tu. Kwanza haieleweki iko benki gani, haieleweki iko sehemu gani, lakini ukiangalia imeandikwa tu kwamba Transformation of Simba Sports Club. Lakini baada ya maneno mengi ya upande wa Kigwangalla, upande wa sasa wa mwekezaji mwenyewe, rais wa heshima ndani ya klabu ya Simba Mo Dewji, ameweza kuelezea juu ya sakata hilo. Mo Dewji ameeleza kwamba yeye kwa upande wake kila kitu amekiweka sawa na hakuna kitu ambacho hakipo vizuri ndani ya klabu ya Simba, na kila kitu kinaenda vile ambavyo kilitakiwa kufanyika. Lakini pia kuna maneno ambayo yamezungumza ambayo yanaelekea moja kwa moja kumshtaki Kigwangalla kwa yale ambayo ameyaandika. Mo Dewji ameandika kwamba sheria itafuatwa wana Simba, mtulie, kuna kitu ambacho kinakuja na kinafuata, kuhusiana na maneno ambayo amezungumza Hamis Kigwangalla. Ameandika maneno mafupi japo hajamuhusisha kwamba Kigwangalla ndiye ambaye anahusika moja kwa moja, lakini